Karibu katika chaneli yetu, subscribe kwenye chaneli yetu ili uwe pamoja na sisi kupata video zetu, ni namna gani ambavyo tunakufundisha watu maujanja kujipatia kipato mtandaoni, namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii kujipatia kipato. Chaneli yetu ni mahususi kufundisha wewe namna nzuri, namna gani ambazo wewe unaweza ukazitumia au mbinu ambazo unaweza ukazitumia kutumia mitandao ya kijamii ili kujipatia kipato. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja, namna gani ya kutumia URL yako ya YouTube, yani URL special kwa ajili yako. Unajua kila mtu, watu wana majina ya kufanana kwenye Facebook. Sasa ili uwe unamtumia mtu link au mtu awe anakumbuka kwamba fulani ni mfano ni Facebook, ni kama vile facebook.com mkwaju fulani mkwaju fulani. Sasa ile wage inawekwa kwenye YouTube. Sasa nataka nikufundishe namna gani unaweza kuwa unamtumia mtu link kama ile ambayo mtu anaweza akaenda hata sehemu akakusearch kwa kutumia URL yako ambayo utakuwa umempa. So kwa hiyo hapa niko kwenye channel kabisa yetu ya ambayo inatupa maujanja kabisa. T4B ndio channel ambayo inakupa hayo yote maujanja. Kwa hiyo twende hatua kwa hatua nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukafanya hivyo. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe kwenye channel yako. Baada ya kuwa kwenye channel yako, kuna njia tu nyingi za kufikia hiyo URL yako na ukaiset. Unaweza ukaenda hapa kwenye setting au ukaenda setting hii hapa, inakuwa iko hapa, unaweza ukaifikia. So una click hii setting, una click hiyo setting, baadaye unakuja unaangalia huku, unashuka, unakuja hapa kwenye advanced setting. Kwa hiyo hapa ndo unaenda kuweka URL yako. Kwa hiyo una click hapa. Oh, okay. Una click hapa, baadaye tu hapo T4B tunaweka T4TZ kama hiyo hapo inakubali. Kwa hiyo tuna absent hapo, tuna click, tuna confuse. Hii ndio itakuwa URL yetu, tuna confuse hivyo, na tayari tutakuwa tumemaliza mchakato mzima. Kwa hiyo hata hii
A A. Karibu katika chaneli ya
tukisearch inakuwa inakubali. Tujaribu kuisearch ili tujihakikishie inavyokubali. Mfano ni YouTube T4B T O T4B TZ. Kama unavyoona channel imefunguka. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuwa na URL yako.
A A.
Kwa hiyo hapo tunaweza tukarudia tena huu mfano umeuona hata kwenye Google search, mtu anakusearch kwa jina, kwa jina mtu anaweza akakupata, lakini ukiwa unatumia URL yako mtu anakupata kirahisi kama tulivyofanya hapo YouTube.
Karibu katika chaneli
Tunarudia tena, tunaweka T4B T4B TZ. Sasa ndio hii hapa, na tukaiclick hivyo moja kwa moja na tukaweka mpaka kwenye channel yetu. Kwa hiyo ni faida ya kuweka URL yako special special special.
A A.
Asante sana, karibu katika channel yetu, channel ambayo inakupa maujanja jinsi gani ya kufanikiwa katika mitandao ya kijamii. Na leo nimekuonyesha kitu special ambacho ni kizuri, kitaenda kukusaidia kuweka URL yako.